Kuna msemo wa Kiswahili usemao, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Msemo huu mara nyingi hutumika kuainisha tabia za mtoto katika hatua mbalimbali za ukuaji zinavyotegemea malezi ya tangu alipozaliwa. Baadhi ya wazazi wa karne hii ya 21 huwamilikisha watoto wao simu za mikononi wakiwa na umri mdogo, huku wakiiga tamaduni za mataifa ya kigeni, hatua ambayo baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametoa maoni tofauti juu ya malezi bora ya mtoto.
Mara nyingi naye pia inachangiwa kati ya baba na mama kama hampo pamoja. Kwanza kabisa elimu jua kabisa inapotea, mtoto hawezi akapata elimu nzuri. Kwa sababu nini? Baba haupo na mama. Sawa eh? Kwa sababu utapokuwa baba upo na mama yupo, mama yupo nyumbani, baba anaenda kazini. Hata kama mama una mradi, lakini utakuwa karibu na nini? Na watoto wa kwenda shule na nini. Lakini baba yuko huku, mama yupo huku, mama unahangaika naye changamoto watoto wale. Kwa hiyo pale inabidi familia ifanye nini? Ipotee.
Maadili mema, uongozi bora, maisha mema kwa watoto na jamii kwa ujumla yanaanzia kwenye familia. Kwamba familia ndo msingi wa amani hata ya dunia nzima.
Lawama zinamwangukia mama. Mama ndiye anayekuwa karibu na watoto, ndiye anayeshinda naye na watoto sana sana. Siri nyingi wanaweza, mama ndiye yuko makini, anaweza akaona huyo mtoto hayuko sawa.
Neema Uronu ni mwanasaikolojia masuala ya ndoa kutoka asasi isiyo ya kiserikali inayoshughulikia kutoa elimu kwa wanandoa. Amesema zaidi ya familia 60,000 katika jiji la Dar es Salaam zilizofika katika asasi hiyo zimebainika kuwa na migogoro ndani ya familia zao.
Kama wazazi wakiwa ni watu ambao wanatenda mema hata kwa watoto zao, wakiwa ni watu ambao wameungana ile hasa hata na watoto huko mbele wanakuwa wana sehemu ambayo wameiga kitu kilichokuwa kizuri. Lakini wazazi wakiwa ni wana mivutano, hata na watoto nao wanakuwa hivyo. Tuangalie zile familia ambazo unakuta baba anampiga mama sana. Tungekuwa tunafanya tafiti nyingi, tutagundua kwamba na yule mtoto wa kiume akioa, kama baba alikuwa anampiga mama, unakuta na yeye anakuja kuwa hivyo hivyo, anapiga. Najua ni kawaida kwa sababu aliona wazazi wake wanapigana.
Wizi, utovu wa nidhamu na yale yasiyofaa katika jamii, chanzo chake ni mmomonyoko wa maadili. Hivyo wazazi na walezi ndiyo shule ya kwanza kwa mtoto ambayo itampitisha katika njia iliyo bora.